Huyu hapa ni msanii Gigy Money ambaye kwenye Instagram yake muda mchache uliopita ameshare picha zake yeye na Diamond Platnumz, na hii ni baada ya Diamond kuziposti picha hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuanzia kwenye Insta story pale. Na kama utakumbuka tarehe 24 ya mwaka jana, ya mwezi Disemba mwaka jana, Diamond pia aliziposti picha hizo. Sasa kitendo cha leo pia kuzireposti pale kwenye Insta story zimemgusa Gigi, zimemfurahisha Gigy Money. Gigi akabidi aandike maneno ambayo yamepitiliza, yani ya kuonyesha kwamba yuko tayari kumwacha hata mpenzi wake kwa sababu ya Diamond. Kwenye picha hizo Gigi amesema tuko 10 GB penzi full charge, afu akammention Diamond, kisha akasema sinawaambiaga mimi na huyu kaka kuna kitu kipo, yani we go like brother and sis flani hivi, ila ukituangalia sasa haraka haraka utasema ni couple. I love my D, hanaga baya walai, Mungu amzingatie sana, amweke kipenzi changu, niko tayari kuachana na mpenzi wangu kisa wewe yani. Alafu kwa nini ukipostiwa na Chibu unakuwa kama na wenge hivi? Alafu akacheka sana. Sasa kwenye line ya simu sasa hivi tuko naye, ana mengi ya kushare na sisi kuhusiana na Diamond, lakini pia tutampiga maswali mengine. Ana mengi na sisi kuhusiana na hili, kwa nini yuko tayari kumwacha aliye naye kwa sababu ya Diamond, na ni kweli yuko single ama nini kinaendelea?
Wewe jamaa, nitakufananisha Diamond na vitu vya ajabu. Watu wanafanya zao video, huyo kaka ameweza.
Kwa nini?
Alafu unajua sasa hivi mambo ni hela, eh. Mtu mwanaume akishakuwa na mang'amng'amu, afu star. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Usichanganyikiwe. Wewe mimi siku hizi napenda hela. Mimi unajua bilionea wife. Yaani bilionea yoyote mimi mkewe. Yoyote. Diamond sijui Konde Gang kama naye bilionea, mimi hapa ndo mke wao. Sina baya hata mali yao ya bilionea. Yaani nataka tu kudili na vijana wenye hela, big boys. Sitaki hizi mbambamba au kukondeana kondeana, sitaki. Nataka tu wenye hela mang'amng'amu. Umenielewa?
Na ndo sababu unaweza ukamwacha hata uliye naye kwa sababu hiyo tu.
Mimi niko single video muda mrefu, na sasa hivi unajua watu hawajaelewa, wamezoea mimi wanataka niwe mandonga. Nikipambana pambano langu kama nimepigwa nimepigwa hiyo watakawajue. Sasa hivi sasa tunaenda kimya kimya kama Mangwea, rest in peace bro. Umeelewa?
Nani amemwacha mwenzie?
Tunamalizana chini kwa mimi kiukweli, jua tu sijawahi kuachwa, ni mwanamke niliyeweza, mwanamke Mungu ambaye amembariki jina, mashallah, na kipaji na nguvu, natafuta sana hela na nina post karibia kila mwezi, post ambayo sio kokote duniani, iwe Sinza, iwe Buguruni, iwe Masaki, cause I'm the vibe. Ninapata kile nachotakiwa kupata on time, ila sasa hapo kwenye kuachana hapo hiyo siwezi kuacha, ila tu nimechoka kushare nilicho nacho na mtu mwingine, si unaelewa?
Na kuelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo na yeye amekubaliana na hali halisi akaamua kumove on.
Yes. Of course ni maisha ya sasa hivi, generation yetu, dunia imejaa utandawazi. Kusema sijui Mungu hatanilipa ni uongo. Mtandao tutulipa. Nani anabolu, nani anamwacha mwenzie? Eti sijui kusubiria mambo ya kuachana zamani, si Mungu atakulipa utaona thamani. Thamani utaiona Insta wewe. Mwanamke mmoja jana yuko kwenye yake. Kwa hiyo usiseme thamani ya mtu utaka kumuonyesha, yani atakuonyesha yeye. Kwa hiyo sasa hivi tuseme, yani tumeongea bro, mimi mwanzo nimemiss yachi, nimemiss Dubai, nimemiss bwana nimwagie mwagie hela, nimemiss mwanaume unayemtokea na kutunza vibunda. Bro, nacheza miguu inatoka vigimbi bro, tafuta hela like you know. You know. Sasa nikaona bora niwachezee mashabiki. Ni ya mapenzi sichezi nayo tena, nimefuta urafiki, mapenzi nimefuta nayo.
Miongoni mwa sababu za kuvunja uhusiano pia nilikuwa nataka uhuru wa wewe ukienda kwenye party nini.
Yeah, freedom, my party. Sipendi kumdhalilisha mwanaume wangu yoyote na ambaye atakuwa wangu. Sipendi mwanaume, mimi ni mwanamke ambaye nimekubali kuonekana kituko. Tena ni pambe, niko pambe tu kuonekana kituko, kwa sababu kituko unanilipa sana na sio kituko, bad is the vibe. Wasanii wakiingia studio wananiwaza mimi. Sijui na natokea gapi kwenye mistari yao, because mimi naishi kwenye maisha yangu every day.
Okay.
Utamsikia Wilunya anakwambia sijui ati huwezi kumkosa kila pati kaa Gigi, kwa sababu hizo pati wao wanakunywa juisi, hizo pati watu wanakunywa pombe za bei. Kuna Moe huko, kuna Enenga, kuna Majoni Hano, kuna vitu vya gharama. Kwa mtu asiniseme Gigi anatuko sana, my life is too expensive, my life is no, yani no matter what, no matter what, no matter yani no matter what.
Do, hatari sana.
Sijui.
Lakini kwa nini umeonyesha kufurahia wewe Diamond kukuposti tu wakati watu wana
Wewe mimi Diamond na flash kitu atakachoamua kufanya chochote nitafurahia, chochote nitafurahia. By the way, I love Diamond, si kwamba ndo nampenda Diamond, si ndo siwapendi wengine, ila Diamond kuna kitu yani unaona, yani kaka, unaona, hizo ndo kaka yangu tu, ila Pia mimi kama msichana nisiseme Diamond ni hajawahi kunitamani au sijawahi kumtamani, hapana, ila tumesema au mimi nimeona let's keep on work, kwa sababu mapenzi hayawezi kuisha kukawa rafiki, ila urafiki unaweza kufanya chochote kikatokea, hata mapenzi tena ya muda mrefu. So mapenzi mengine sio lazima muingiliane hivi hivi, kwa sababu vilivyofanya kazi vibaya. Kuna muda unaanza kuona wivu, unataka kulia, unataka kuvunja mara Rolls Royce lile, si unajua mapenzi. Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho watu wengi ni mastaa sitaki kudili nao. Mimi nina hasira, nitakuvunjia vunjia vikongwezo vyako, kunichiti mimi. Mimi nachiti mimi, sio wewe.
Sasa uone itapunguza ushoga wako na Zuchu sasa akiona vile mbona kana mtamani eh?
Kwani ameolewa yule au ni mpenzi wake umeachisha? Sasa mimi hiyo nimeongea, nimeambia achane jamani.
Mm.
Mimi nimemuongelea mwanaume aliumba na Mwenyezi Mungu, mashallah, kaka mwenye meno yake akicheka hivi kama jamani, ni lasa zake huyu hapa. Hivi wewe sasa nikakosewe na Zuchu wapi na wapi Zuhura mimi?
Eh?
Zuhura shoga yangu akae kwa kutulia, mbona kapita Tanasha jana? Wamepita watu wote, wamepita. Na yeye atulie zake na maisha yake, kama Mungu amjalie aolewe vipi.
Eh.
Sisi tuko na nasibu anayetuchanganya ubongo wetu, alotuimbia alosema na Zuchu sio ndio anazidi kutuchanganya sisi tuliokuwa single kisaikolojia. Ina maana sisi tunaanza kusema hii nyimbo kaimba au anatudanganya? Na kama anadanganya mamilioni ya wanawake jamani, anatuchanganya.
Mm.
By the way, yeah, nyinyi bwana, ukiona hela unakuwa mzuri. Wewe nielewe tu kwamba lolote akitaka litokee yule baba linaweza kuimba, ndio hivyo kabisa, amnani hajamzidi, tunapambana tu, lakini kwenye upande wa muziki mwenzetu yuko far. I'm sorry kama naonekana kama msemaji wake, lakini waelewe, waelewe Jehova Shamba, haleluya.
Eh. Ni ndo
Sisi tukasema Gigi tuondoke, mimi naondoka kama kibaharia, kiomboi baba, huyu kiomboi kwa mimi.
Ndo msanii anayekuvutia sana Gigi kuliko wasanii wote.
Na ndo msanii nayemheshimu ambaye hata boyfriend wangu akiniambiaga sio kisa Diamond, naambia wewe una akili timamu wewe.
Yeah.
Mimi sio kisa Diamond, mwanaume ambaye alifungiwa kampuni yake na vitu vyake na wafanyakazi kisa mimi, na hatujawahi kudate wala hajawahi kuniingilia na ananipenda.
Mm.
Wewe unajua upenda hata mpenzi wako mtu unaweza kukufanyia. So mimi nina haki ya kumpenda Diamond akitaka chochote, mimi kwangu hewala.
Mm.
Niseme nini mtoto watu, mimi naweza kumlipa yule mabilioni yake. Ni hichi tu nani hicho nipe Mungu tu ni mwanaume utamtu.
Huoni itakupunguzia ukaribu na wasanii wengine kina Alikiba, Harmonize na wengine?
Oh. Alikiba mimi sina ukaribu naye kitambo tu, tushamalizana. Tangu tumemalizana na yule baba hatuna ukaribu. So Ali ni msanii ambaye nitasikiza nyimbo zake chumbani, nitazisnap huko, ila sio kwamba eti nitakuja ni hapa wewe Ali si kiboko yule.
Mm.
Unaelewa? So sina utatizo na msanii yoyote.
Nakuelewa.
Nina ukaribu mzuri na Mario. Mwisho juzi nilikuwa natafuta yake tukabao, sema tu alipata emergency. Nina ukaribu na Konde, tumeongea tena juzi hapo Nyaki. Mimi nakaa sana baharini now, there's so much yes for me, billionaire.
Ah.
So sina ukaribu nao wasanii wenzangu wote, tena wa kiume ndo zaidi yao, wa kike hao watakuja wapotee, wanabidi waniombe ushoga shauri lao.